Utamu wa Taifa Leo ni katika ukurasa wa 9.
Ehe.
Dondoo, Polo, Kalameni, Jombi, jamaa moja kabisa.
Dondoo. Jombi. Ehe. Kabisa. Aha.
Kisii mjini. Wakisii wamefanya vipi?
Wakisii.
Askofu alewa kwa kubugia pombe aliyokemea awali.
Ndio.
Hey!
Wakisii.
Ama alikuwa anapeana meza ya Bwana.
Ama kuna Mkisii hapa ndani. Wakisii mtatuua.
Hey!
Alikuwa anapeana meza ya Bwana.
Kwa kifupi wanasema kwamba vipi?
Yeah.
Wakazi wa mtaa wa hapa walishuhudia tukio la kushangaza baada ya mhubiri mmoja anayejitambulisha kama askofu kuleweshwa na pombe ambaye amekuwa akiikemea hadharani kwa muda mrefu.
Msikunywe pombe, si nzuri.
Itawaua, Mtaingia jehanamu,
Itawaua. Itachoma maini.
Okokeni mwende twende mbinguni wote.
Itakufanya upige mume, itakufanya upige mke, itaharibu ndoa.
Kabisa.
Ndoa.
Ni nani kaingia ndani tena yule?
Ndio hiyo.
Askofu mwenyewe.
So kwa mfano akifunga macho saizi yeye ndio chairman wa kuzimu saizi.
Ah.
Biblia inasema take a little wine.
Ah.
Yeah, take a little wine.
Yes.
Hapo naomba huyu akikuwa soba asome hiyo Biblia hapo.
Lakini nashukuru, nashuku alikuwa anatekeleza kazi ya sakramenti Ya Bwana ile ya kupea watu, alafu yeye naye
Kazi ya Bwana.
Akatake a little more.
Akateka a little more kamzidi.
Tusonge mbele.
Twende.
Nairobi mjini. Kipusa azushia Polo kumtaka amfulie nguo.
Simfue tu.
Wakati wanakuaga na
Wewe.
Simfue tu. Kwani ni ngumu?
Inaanzia wapi?
Kwani ni ngumu? Kuinama tu na kufanya hivi ni ngumu?
Wewe unafikiri kufanya hivyo ni kazi rahisi? Mikono ya mwanaume na mikono ya mwanamke hazitoshani, hazifanani.
Unajisikiza wewe?
Mikono zetu ni ngumu za kufanya vitu zile kazi.
Tunasaidiana kazi kidogo.
Niko nazungumza za kufanya kazi aina ya suluhu.
Na nani? Na ukuwe na heshima. Mwanaume akizungumza unanyamaza.
Ukuwe tu na heshima zako by the way, kwa sababu kila mwanaume hapa, hata wale ambao wanapiga kamera wameacha kupiga, wanakutizama tu.
Wanakutazama, wanashangaa.
Unasema nini?
Huyu ni wa wapi
Huyu ni nani huyu?
Huyu naye anasema nini huyu?
Acha turudi kwenye dondo tuelekee huko.
Wanasema kwamba uhusiano wa demu na Kalameni uliingia doa mwanadada alipomtaka kufua nguo za jamaa huyo. Inasemekana kwamba demu alitembelea mpenzi wake, lakini wakatofautiana jamaa alipomtaka kufua nguo zake. Wawili hao walishiriki chakula cha mchana bila bugudha hadi pale jamaa alipompatia demu kazi ya kufua. Kitumbua kikaingia nini?
Mchangani.
Ukikuja unaosha, unapiga deki.
Umenioa? Swali ni je, umenioa?
Tuko katika attachment.
Si ndio?
Attachment.
Umenioa? Mimi ni girlfriend tu.
Before marriage.
Mimi ni girlfriend tu. Unataka kunichokesha mapema, unataka kunizeesha.
Lainaki
Mimi I'm just training you so that wakati nakuleta nyumbani sitakuwa na kelele mingi tu.
Hapana, hakuna kunitrain. Mamako ashanitrain already. Wewe unataka kunitumia vibaya.
Hata si kutrain. Hata si kutrain.
Alafu ukiniacha, utaniacha uende kwa mwingine, si ndio?
Ukistaajabu ya Musa,
Ya Firauni aja.
Mlevi afurushwa kanisani kwa kulilia divai wakati wa misa.
Ndio.
Kisii.
Ah, Kisii, wa Kisii.
Ama kazi wetu wako serious, eh?
Kisii huko.
Mwembe Kisii.
Wakisii, by the way,
Ai.
Ai.
nyinyi mtatua.
Alililia divai. Wanasema kwamba vipi? Waumini katika kanisa moja lililoko Mwembe viungani mwa mji wa Kisii walishangazwa baada ya mwanamume mmoja mlevi kuharibu ibada kwa kutaka apewe divai takatifu ili iliyokuwa madhabuni.
Yeye aliona kwamba mzinga umesimama huko. Sasa mzinga wakati ambapo inaonekanaga huko, wangalau wale ambao wanakunywa wakunywe. Labda pengine hakuelewa, lakini kwa sababu aliona sasa ni mzinga fulani, wacha basi nisubiri ndio nikunywe. Inakuwaje wadau?
Inakuwa vipi jamani?
Wakisii.
Wakisii.
Wasipokuwa kwa gazeti, gazeti si gazeti.
Hawaishi vizuri.
Gazeti si
Twende kazi.
Alililia divai.
Ah.
Najaribu kupata ile taswira.
Apewe.
Na haujasema haleluya.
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 Bye. Jomvi Mombasa. Tusonge mbele tusisonge?
Tusonge mbele.
Utamu wa gazeti lako la Taifa Leo anasema kwamba demu acha mume kwa kuota akiwa na kimada.
Oi.
Huyu ni kama aliota akiongea.
Eh.
Jamaa aliota anapiga gumzo na mtu wake.
Choke me baby.
Ndio.
Aliota hii choke me baby.
Darling, darling.
Tell me.
Hata mke wangu hayuko darling. Ni wewe tu.
Ni wewe tu. Alafu kwa bahati mbaya, Kwa bahati mbaya ni kama alitaja jina.
Amuko kitanda.
Kwisha.
Akauliza Grace ni nani?
Ndio.
Mimi simjui.
Sijui. Haya, wakaongeza, nilikuwa nimeenda wapi? Mimi sijui.
Sasa habari ndio hiyo kwa wanaume ambao mara nyingi mnapenda kuota vitandani.
Alafu kuna mmoja,
Kuna rafiki mmoja ashawahi zungumza, sitamtaja nani, huwa anasema anazungumza hewani.
Anaotanga, achunge, atachunge, anapatikana huyo, anapatikana.
Wacha nisome. Hapa ni Mombasa, unasema kwamba vipi? Polo mmoja alipiga kelele alipoangushiwa mangumi na mkewe kwa kuota akimsengenya akiwa na kimada wake.
Ndio.
Sengenya kwa ndoto.
Watu wanapatikana. Kuna mtu alisema anaotanga akiongea.
Ai, Mungu niondolee majaribu.
Ndio.
Kama ni hivi, kama ndamtaja Gertrude, kama ndamtaja Joy, wacha wapotee kwa ndoto yako jamani.
Ndio. Ndio.
Akaweka vyake kwenye carrier bag.
Haleluya.
Haleluya.
Embu mjini wanasema kwamba vipi, Pastor asinya muumini aliyekosa ibada moja tu.
Amekosa.
Pastor asinya muumini aliyekosa ibada moja tu.
Huenda ikawa huyo muumini
Unajua kuna kanisa ambazo wanachukua register. Tuko wachache.
Wewe umekuja leo, haujakuja next Sunday. Kwa sababu ulienda wapi?
Ulienda wapi?
Hii sadaka yako ulikuwa unataka nani akule?
Kabisa.
Au kujieleza.
Au haujajieleza huko.
Hata kama ulijieleza au kutuma sadaka.
Haujatuma sadaka.
Ukipata haswa kama pastor anakutaka wewe.
Na unajua paybill.
Ukipata pastor anakupendelea sana Gertrude. You sing very good in the choir.
Ulijua aje?
Sauti ya ninga hivi.
Mbona unaniongelelea?
Ni ukweli.
Wewe unajua kama unapendwa ama sipendwi.
By the way, kuna makanisa mengine ambayo pastor anafuata muumini mpaka unachoka. Mpaka unaamua acha nikose.
Kweli.
Unajua shida si hiyo, shida ni sadaka na vitu zingine. Mnashusha sadaka.
Haya, muumini wa kanisa moja kutoka hapa aliapa kutohudhuria kanisa akidai pasta huwa anampigia kelele akikosa kuhudhuria ibada ya Jumapili.
Ameamua kumwachia kanisa.
Ama ni mwenye, ama ni kwaya, yeye ndio ana solo si kwaya.
Oh, ama ni mcheza kinanda.
Hao watu wafai wakose kanisani by the way.
Pengine.
Tunguru.